Dunia ina mengi yanayojiri, lakini hapa unapata
Tano za faida.
tano za faida.
Tano za faida.
Ni Julai 23, karibu kwenye Tano za Faida. Jina langu naitwa Bertram Chopa, na kwa kuanzia leo tutaanzia huko mkoani Pwani ambako tunaelezwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua bandari kavu ya Kwala huko mkoani Pwani. Sasa mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amesema kuwa uzinduzi wa bandari kavu ya Kwala unaotarajiwa kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan utakuwa ni alama muhimu ya utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa, hususan katika kukuza uchumi kupitia miradi ya kimkakati, ambapo ameeleza kuwa uzinduzi huo wa kihistoria ni sehemu ya mkakati wa taifa wa kukuza uchumi kupitia miundombinu ya kimkakati. Akizungumza jana Julai 22, 2025 na waandishi wa habari, Kunenge amesema mkoa wa Pwani una nafasi maalum katika ajenda ya maendeleo ya nchi, hususan kupitia bandari ambazo zinafungua fursa za ajira, biashara na mapato ya serikali, ikiwa pamoja vile vile na ujio wa rais kuzindua bandari hiyo pia ni uthibitisho kuwa serikali imedhamiria kwa dhati kuleta mageuzi ya kiuchumi katika ukanda huo wa Pwani.
Tano za faida.
Tano za faida.
Moja kwa moja tuelekee huko Njombe ambako tukio la kusikitisha na kuchekesha na hii ni mara baada ya ziara ya waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso katika mkoa huo, ambako bwana mmoja aliyejitambulisha kama injinia baada ya kubanwa sana baadaye akaeleza kuwa yeye sio injinia, lakini baada ya kibano kuendelea huyu bwana ikabidi azimie. Sasa inaelezwa kuwa waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso ameonyesha kutoridhishwa na kazi ya utekelezaji wa mradi wa maji mradi wa miji 28 unaotekelezwa katika wilaya ya Wanging'ombe na Makambako mkoani Njombe. Akizungumza katika ziara yake ya kikazi katika maeneo hayo leo jana kwa mradhi tarehe 22 Julai 2025, Mheshimiwa Aweso amebaini mapungufu mbalimbali hasa upande wa mkandarasi, ikiwemo kucheleweshwa kwa mradi na kuwepo kwa msimamizi asiyekuwa na sifa za kusimamia mradi huo. Sasa video hapa inakuonyesha msimamizi huyo ambaye hakuwa na sifa za kusimamia mradi huo, na mara baada ya kujitambulisha yeye ni engineer kwa level gani, mara degree, mara kusoma, mara vitu kama hivyo, mambo ambayo kidogo yamemsikitisha kuyaona kwenye mradi huo.
Una professional gani?
Engineer.
Eh?
Engineer.
Engineer level gani?
Bachelor.
Eh?
Degree.
Huyu aondolewe hapa. Aondoke mara moja. Eh.
Huyu mtu ulikuwa namuuliza hapa amezimia saizi hapo, kaamua kuzimia hapo hivi, yuko wapi?
Tano za faida.
Tano za faida.
Na kwa upande wa burudani siku ya leo, tunaelezwa huko kimataifa, kampuni ambayo inasimamia uzalishaji wa filamu ya Avatar imeeleza kuwa Avatar kwa awamu ijayo itakuja kivingine zaidi. Sasa tangazo la kwanza la filamu ya Avatar Fire and Ash limetolewa ili likiwa linaonyesha linawapa mashabiki mtazamo wa kwanza wa hadhi mpya ya wahusika na pia na wahusika wapya kwenye filamu hiyo. Sasa filamu hiyo ambayo ilitolewa Disemba 19, 2025 inatambulisha mhusika mpya anayeitwa Valgan pamoja na kiongozi wa kabila la Ash mpya pia. Utakumbuka kiongozi wa kwanza nini ambacho kwa wale wanaofuatilia filamu nini ambacho kilitokea, lakini kwa wewe kwa mashabiki wa Avatar unatarajia kuona nini zaidi kwenye filamu hii mpya ya Avatar?
Tano za faida.
Tano za faida.
Katika upande mwingine wa burudani, tukio pia la kushangaza ni msanii ASAP Rocky ameonekana na kiti cha magurudumu ikiwa inamuonyesha kuwa katika hali ambayo hawezi kutembea mwenyewe. Sasa rapa ASAP Rocky ameonekana hivi karibuni akiwa na kiti cha magurudumu akiwa katika miji ya West Hollywood, pamoja na tukio hilo ambalo limewatia wasiwasi mashabiki wa muziki, na tukio hilo pia limepostiwa kupitia ukurasa wa TMZ. Unaweza kutazama namna ambavyo liliibua hisia tofauti kwa mashabiki wengine wakidhani labda iko namna ambayo imemtokea msanii huyo, lakini wengine pia baadhi ya wadau wametoa maoni yao kuhusiana na tukio hili wakieleza labda ni namna ambavyo ASAP Rocky anatamani kurudi upya kwenye muziki wa hip hop huko nchini Marekani. Kutokea hapo kwenye tano za faida, masuala yote ya kimichezo, usikose kufuatilia M Sports. Mimi naitwa Bertram Chopa na hii ni M Media.